Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha wa kadha ya kiburudani. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Siku ya Ijumaa ilitoka habari kubwa sana. Mimi naweza nikasema hii ni moja ya habari kubwa sana kuwahi kuiona kwenye industry ya burudani Tanzania, baada ya TMA, Tanzania Music Awards, kutangaza kwamba zinakuja tuzo za Tanzania zenye mabadiliko makubwa sana baada ya kupartner na MTV pamoja na BET. Na of course tumeona video ambayo inasambaa ya BET na MTV wakiwa wameshare kwamba wata stream, wataonyesha na watashirikiana na TMA kwenye tuzo za mwaka huu za 2024. Kwa mara ya kwanza tumeona habari kubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. TMA, tuzo za wasanii wetu wa Tanzania kwenda kuonyeshwa na BET. Sio tu kuonyeshwa, kupartner, ina maana vitu vyote, process zote ambazo zitakuwa zinafanyika zitakuwa zinaonyeshwa na BET. Lakini pia washindi sita watachukua kauli ya 7, washindi sita watapelekwa BET kwenda kuhudhuria baadhi ya matukio ambayo yatafanyika BET. Tunajua BET ni tuzo kubwa ambazo ziko Marekani. Kwa hiyo washindi sita watahudhuria baadhi ya vitu ikiwemo pre-party, unaelewa, na baadhi ya matukio mengine likiwemo tukio lenyewe kubwa la utoaji tuzo la BET. Unajua hii tulizungumza toka nyuma sana. Huu mziki ili uweze kufanikiwa, wasanii peke yao hawawezi kutoboa. Na ndio maana ukija kuangalia wasanii wengi ambao wametoboa wana watu smart ambao wako nyuma yao. Watu smart, aidha manager au wherever wale, lakini ni watu ambao wako nyuma ya msanii. Ndio msanii kufanikiwa, lazima watu smart wawe nyuma yao. Of course nilifurahi sana baada ya kumuona Seven Moshi ndo anaenda kuzungumza pale, nikaona yes, hili jambo litakuwa ni sensitive, hili jambo litakuwa ni kubwa. Tumezoea kuona TMA zinafanyika, tusiwadharau, tusiwashushe, zimekuwa zikifanyika, na mwisho wa siku inawezekana bajeti zinakuwa ndogo, halafu pia zimelalamikiwa sana. Lakini kama tutapata wadau wakubwa kama MTV pamoja na BET, wadau ambao ni wana experience ya utoaji wa tuzo, tuna uhakika jambo litakuwa ni la halali na la uhakika. Hilo ni moja. Mbili, jambo litaonekana duniani kote. Mziki kama wa Afrobeat kutoka Nigeria au mziki kutoka South Africa umefanikiwa kwa sababu ya kushirikiana na wadau wakubwa, kushirikiana na makampuni makubwa kama MTV, kama BET vile, unaelewa? Kwa hiyo ni hatua ambayo tunakuja kuona mziki wetu ukipiga hatua kimataifa. Kiukweli, ukweli ni kwamba wasanii wetu wamefanya kazi kubwa, wamefanya kwa uwezo wao. Yaani BET na MTV kupata confidence ya kuja tuseme kudhamini, lugha nzuri naweza nikaitumia, kudhamini tuzo za mziki kutoka Tanzania. Maana yake ni kwamba wamejihakikishia, wamepata uhakika hapa kuna kitu. Yaani wameprove kwamba Bongo Flava kuna wasanii na kuna mziki mzuri. Wasingeweza kuja kama wasanii wetu wangekuwa hawafanyi kazi kubwa. Kwa BET na MTV wanakuja kwa sababu wana uhakika kazi iliyofanywa na wasanii ni kubwa. Kilichotakiwa ni wadau tu kuwashika mkono. Tafasiri yake ni kwamba tunaenda kuona wasanii wengi wa Bongo Flava wakiwa wanaangaliwa na dunia nzima kupitia MTV na BET. Hili hapa lazima wasanii wote waweze kushiriki kwa sababu lengo ni kuinua mziki wa Bongo Flava. Tusione lile jambo kuna baadhi ya wasanii wanajitoa kwenye tuzo. Kuna wasanii of course waishie kujitoa kwenye tuzo. Hiyo haitakiwi. Kama kweli tunataka mziki huu upige hatua, inawezekana faida sio ya kwako, lakini faida ikawa ya msanii wako. Yaani nahisi kitu ambacho kinahitajika ni mziki kwenda mbali zaidi. Hii ni hatua kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Hawa ndio aina ya wadau wanaotakiwa kwenye hii industry ya Bongo Flava. Kwanza hongera sana Seven. Sharo sana, hongera sana dada yetu.
Kwa sababu sisi tunakufahamu wewe ni mdau mkubwa sana wa industry ya Bongo Flava. Umewasupport sana wasanii wakubwa kama kina Alikiba, tumeona unafanya kazi na Alikiba na tulikuwa tunaona progress za Alikiba, tumemwona Ommy Dimpoz, tumefanya naye kazi kubwa sana na Ommy Dimpoz. Lakini mimi concern yangu waga ni moja tu. Kwa nini watu wadau kama hawa, huenda labda niwe sahihi au nisiwe sahihi, lakini kwa nini wanakuja baada ya kuona? Anyway, huenda ni muda sahihi, huenda mimi nika raise concern yangu, wanakuja baada ya kuona watu wasanii wamepambana. Of course wasanii wamepambana sana wenyewe, wamepambana sana wenyewe, lakini pia huwezi kupata support bila mtu kuona juhudi zako. Mfaidika mkubwa kwenye hili jambo ni msanii. Kwa mimi nilikuwa nataka kusema Seven wamekuja, lakini baada ya kuona muziki wetu umepiga hatua sana, wangetakiwa kwanza kusupport huko chini sana. Lakini no doubt, siwezi kulalamika au kuumia au kufanya nini, huenda ndo ulikuwa ni muda sahihi wa wao kuja. Mimi nikija kwa Seven Mosha, Seven najua anafanya kazi na Sony, na yeye ndio mkurugenzi wa Rockstar ambaye yuko na Ommy Dimpoz na alikuwa Alikiba. Alikiba mkataba wake umeisha, ametoka. Nao huyu anafanya kazi na Sony. Seven Mosha ana wasanii ambao wana talent sana, na uongo mbaya, amechagua wasanii wenye talent. Aslay, Young Lunya, Abi, very talented. Miaka miwili Aslay, nakumbuka show yake anaifanya pale, yuko chini ya Sony, alikuwa proud sana. Project zinakuja, project zinakuja nyingi sana, na sisi tunajua Sony ni wakubwa sana. Of course wao hao kina Seven Mosha, wao ndio wana connection, unaelewa, wana exposure kubwa. Kama mtu anafanya kazi Sony, lakini pia ni mkurugenzi wa Rockstar, it means pia ana uwezo, ana mawasiliano, ana uwezo wa kuongea na watu wa MTV, BET, kwa sababu wasanii wetu wanajieleza, no doubt kwamba even hata wao kufanya hiki, sifa wasipewe wao tu, wapewe wasanii wetu, kwa sababu wao wanapopeleka proposal BET na MTV lazima wawaambie bwana, tuna msanii moja, tuna msanii mbili, tuna msanii tatu, na ukiangalia takwimu zao ni hizi hapa, wanafanya vizuri. Hata MTV na BET wanapata nguvu ya kuja kudhamini Bongo Flava kwa sababu kuna wasanii ambao wanafanya vizuri. Ndio maana nimesema hili jambo halihitaji sifa ya mtu mmoja eti kwa sababu fulani kawashika mkono. Wasanii wanafanya kazi kubwa, na ndio maana BET wanapata confidence ya kuja. Hiyo ndio ukweli. Ila inafika hatua kuna sehemu lazima wadau, watu wenye power waweze kuwashika. Itafika hatua mtu mwenye power anahitajika. Power ndio yetu tunaona kwa Seven na timu yake. Wao wana power, wanalishika kwamba yo tumefika 6, twendeni 8, 9 mpaka 10. Seven, wewe ni mtu ambaye yani sio wewe, si mimi nitakuelekeza nini? Seven mimi na power ya kumwelekeza Seven sina. Sina power ya kumwelekeza jambo, kumfundisha jambo. I don't have that power. Mimi tu ni kukumbusha. Kukumbusha tu. Hawa wasanii, Aslay, I think alifanya show pale Next Door, aliperform nyimbo 100. Ilikuwa ni kama kujifagilia kuwa chini ya Sony. Unaelewa? 2 years, I think miaka miwili imepita sasa hivi. Umeona mabadiliko gani? Tunachoamini ukienda Sony, unajua kitu ambacho kimepungua kwenye muziki wetu ni quality ya muziki. Tunachoamini akienda Sony tunapata quality nzuri ya muziki. Na quality tunaipataje? Tunapata quality, lakini pia tutapata makolabo makubwa. Msanii kwa sababu anaenda kwenye lebo kubwa, kwa hiyo atakuwa na connection na wasanii wengi wakubwa. Lakini baada ya kwenda unaona kabisa ndio inakuwa kimya. Mimi nimemwona Abby Chams katoa ile EP yake. Umeona nini kipya kwa Abby ambacho tunasema Sony wamemuongezea Abby? Okay. Unaona nini kipya kwa Young Lunya ambacho zamani tulikuwa tukioni, ila baada ya kwenda Sony tunasema Young Lunya, yes, umechange, tuna kitu kipya umekileta kwenye industry. Hatuongei kwa ajili ya kuponda, tunaongea hawa wasanii hawa wanatakiwa wapige hatua. Nini umekuona kwa Aslay? Sony kazi yake ni nini? Huenda pia wasanii wetu wanaingia mikataba na hizi makampuni hawajui nini wanaenda kufanya, au mkataba unahusu nini. Huo mkataba unahusu nini? Kusainiwa kwa ajili ya kufanya mziki, Au kusainiwa kwa sababu ya nini? Kama ni kufanya mziki, wanafanya mziki gani? Msanii ambao tuna uhakika ni Abi, ametoa EP, yuko chini ya Sony. Nini umeona mabadiliko kwa Abi? Mimi naona promo anapiga yeye, yeye ndo anahangaika kwenye ma interview kufanya hizo promo. Yeye ndo naona ana push everything. Sioni mkono wa Sony ya nini? Labda Sony wamemlipia nini? Gharama ya kurekodi studio. Haya, Sony wamefanya nini pale? Wamesainiwa wafanye nini? Yaani mimi maswali ambayo najiuliza kiukweli, ningetamani ile interview ya 7, ningetamani kiukweli maswali muulize. Na nitafurahi sana kama nitaona atatolea ufafanuzi hiki. Hawa wasanii wamesainiwa wafanye nini? Mbona hatuoni mabadiliko? Faida ipi ya kuwa Sony? Unajua, kwa watu kama kina 7 ambao wana experience kubwa ya kufanya muziki miaka miwili, tungetakiwa tuone progress kubwa sana kwa wasanii. Kubwa sana. Huwezi kuniambia mimi miaka miwili hakuna project iliyokamilika. Na kama project zimekamilika hizi za kina Slay na Uma na Follow Me, zina tofauti gani na wakati anafanya muziki akiwa peke yake? Yaani tofauti yake ni nini? Labda nyie mtanielewesha, mimi sijui. Tofauti iko wapi ya Slay kufanya kazi na Sony na wakati anafanya kazi mwenyewe? Bwana anaona kazi ni zile zile. Tofauti iko wapi wakati Abi anafanya kazi peke yake na sasa hivi anafanya kazi na Sony? Iko wapi tofauti? Mimi naona ni muziki ule ule, quality ile ile. Kwa Young Lunya vile vile. Everything the same. Hakuna kilichobadilika. Kuna haja gani ya kwenda Sony? 7 yuko anawasimamia wasanii, ndo na run hii upande wa East Africa. I think ni East Africa. Hivi ni vipaji ambavyo vinategemewa na Bongo Flava. Wewe ndio dada yao, ndio mama yao, wewe ndio msimamizi wao. Hawa wasanii wanafanya nini? Hatuoni mabadiliko. Hatuoni mabadiliko yoyote tangu waende Sony. Tofauti iko wapi? Hebu wewe jaribu kupima. Tofauti iko wapi kati ya kufanya kazi wenyewe na kufanya kazi Sony? Iko wapi tofauti? Kwa nini wawe Sony? Kwa nini kazi hazifanyiki? Okay, tuje kwenye upande wa biashara. Wewe Sony unatakiwa umlipe msanii. Unamlipa kwa kipi na kazi hafanyi? Yaani nyie mnanufaikaje kwa msanii? Labda niulize hilo swali tu. Sony wananufaikaje kwa msanii? Hawa wasanii kama, kwa sababu ndio wanakuja kwenye game, kama hawatoi kazi nyingi ambazo zinafanya vizuri zenye quality, nyie Sony mnanufaikaje? Na mnamlipaje huyu msanii ambayo kazi hafanyi? Yaani kuna vitu tu viko hapo behind hapo. Sony mnanufaikaje? Msanii ananufaikaje? Hatuoni kazi. Unajua, unaweza ukaona kazi kwa msanii, huna haja ya kujiuliza mnanufaikaje, mnanufaikaje. Kazi zinaonekana. Leo utaniambia Zuchu, leo unauliza ananufaikaje pale WCB? Unaniuliza hilo swali? Huwezi kuniuliza. Huwezi kuniuliza Mbosso ananufaikaje. Never. Kazi zinaonekana. Huwezi kuniambia mimi leo Ayra Starr na Mason Record wananufaikaje? Come on man. Ayra Starr kwamba Don Jazzy ananufaikaje kwake? Kazi zinaonekana. Lakini kama mnachukua msanii kazi hakuna zionekani, mnanufaikaje? Biashara inafanyikaje? Je, ni biashara gani ambayo haijulikani? Nini ambacho kiko ndani hakijulikani kinafanyika? Kwa hiyo twende mbele turudi nyuma, kuna kitu lazima kifanyike. Seven. Wao ndio wanawasimamia. Nini kinaendelea? Nini kinaendelea kwa hawa wasanii wetu? Au nimejibu tupe. Mimi I think sio mimi peke yangu nimejiuliza maswali. Najua watu wengi. Najua hii watu wengi wamejiuliza, hawa kwenda Sony nini wananufaika? Wengi. Kwa hiyo I think majibu yakitolewa tutanufaika wengi pia. Yes, hata wasanii wenyewe inawezekana wakanufaika. Na ndio maana mimi huwa na support sana msanii kufanya kazi solo. Kiukweli huwa na support sana. Kama msanii ana mtu ambaye ana uwezo wa kumsupport, kumwekea budget, kufanya nini, huwa na support sana. Kiukweli baada ya kuona uendeshwaji wa lebo nyingi Tanzania, nikaanza kukataa kwenye jambo la wasanii kuwa under label. Nikaona kuna changamoto kubwa sana ambazo wasanii wanazipitia nyingi sana, ambazo wewe kwa macho yako huwezi kuziona.
Ndani ya lebo wasanii wanapitia vitu vingi sana. Vingi sana mpaka atoboe. Unanielewa sijui? Yaani nimeona kauli moja Tunda anazungumza. Angalia msanii anavyokuwa chini ya mtu. Mimi Young Lunya alikuwa ananipikia. Nimeiona hiyo. Young Lunya alikuwa ananipikia, alikuwa mpishi wangu. Yaani anaiongea kauli as if. Unanielewa? Yaani najaribu kukupa picha uangalie vitu gani wasanii wakiwa na struggle kutoboa wanapitia mazingira gani. Msanii anaongea kwa, I think kwa kujisifu, ila baadaye amejishtukia akasema ni mpishi mzuri sana, anajua sana kupika. Lakini alikuwa anaonyesha kwamba mimi nilikuwa mwamba, yani udogo alikuwa anakuja ananipikia mimi. Wewe unajiproud kwa jambo gani hilo yani? Yaani kuonyesha kwamba yani hawa wasanii wanavyopambana kutoboa kwenye mziki wanapitia changamoto nyingi sana, hawezi kuongea, wanatumikishwa sana. Yule nani alikuwa, I think PNC alikuwa chini ya mtu fulani ambao unaambiwa wasanii walikuwa wanaenda kwake mpaka kusafisha, kupiga deki, kufua, yani anatumikishwa yani. Mimi sitaki kumtaja mtu gani, sije mkaniingiza matatani, ila alikuwa ni PNC, alikuwa ni Dogo Janja na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanapitia mazingira magumu sana, wanatumikishwa kama watumwa. Hiyo ni kwa sababu walikuwa wanafanya kazi unprofessional. Kwa hiyo jamaa alikuwa si mnataka kutoka, kwa mimi mtafanya ninavyotaka. So ikaja kwenye upande wa profession, ndio hiyo ya label. Profession, mikataba na nini, sawa. Lakini still wasanii wanapitia vitu vingi sana. Unaelewa? Na ndio maana msanii akitoka kwenye lebo huwaga anatoa nyongo. Anatema nyongo. Mimi nifanyia yani vitu ambavyo sio vya kiubinadamu. So nakuja kwenye hili la lebo. Lebo mimi siamini sasa hivi. Ingawa kuwa chini ya lebo kuna advantage kama watu wako smart. Kama watu wanaokusimamia wako smart na wanataka biashara, kuna advantage. Ila shida ni kwamba lebo nyingi ni ngumu. Watu wako smart. Kwanza wana ile msanii ukimsaidia kisha toboa anaanza kuringa, atataka atoke. Hawaangalii biashara. Yaani wanaangalia character. Hawaangalii talent. Nikisema character si unanielewa? People, yani wale wanaosimamia muziki wako wanaangalia character yako. Huyu ana dharau, huyu ana kiburi. Unashindwa kuangalia talent. Badala kuangalia je, character inaathiri biashara, ila wao wanakujaji kwa tabia tu za nje. Hiyo ndio mistake ambayo lebo nyingi zinafanya. Mimi nafurahi sana nikimwona msanii anafanya, anajipambania akiwa na mtu wake tu ambaye ameamua kujitolea. Anapatikana mdau mmoja, wanafanya tu mziki kwa ajili ya love. Anampa hela za kushuti, wanajua wanavyogawana wao. For love tu. Kuwa sandi under label fulani, under kampuni fulani inabana. Mkitaka sisi tuweze kwenda kimataifa mbali zaidi, lazima tuwe na uwezo wa kushindana na wasanii wa Afrobeats, wasanii wa Nigeria. Sisi jana nimeangalia takwimu, narudia tena, Kiswahili ndio most spoken language in Africa. Kiswahili hiki ndio lugha inayozungumzwa zaidi katika hili bara la Afrika. Wewe fanya kazi, fanya mziki, walenge watu wanaoongea Kiswahili tu. Wala haina haja ya kusema mimi lazima niimbe Kiingereza. No. Wa Nigeria wanaimba Kiigbo na kinaenda mpaka Marekani. Igbo. Sio kinini kinaenda mpaka Marekani. Wa South Africa wanaimba Kizulu kinaenda mpaka Marekani. Kizulu local language. Kiswahili sasa hivi ni lugha ya kimataifa. Be proud, imba Kiswahili. Wewe lenga wale watu wanaozungumza Kiswahili tu. Mataifa ni mengi sana naongea Kiswahili sasa hivi. Even juzi South Africa nimeangalia juzi wakati watu tunafanyia mahojiano game ya Yanga na Azam, South Africa anakuambia asante sana. Hajaambiwa na mtu. Yo, unaangalia namna gani Kiswahili kinakuwa. You understand me? Wewe leo nikwambia ongea Kizulu, huwezi. Huwezi.
Kwa sababu ni lugha ambayo haikui. Lakini South Africa ukimwambia ongea Kiswahili atakwambia asante sana, shukrani sana. You understand me? Kiswahili kinakuwa sana. Sasa wasanii wetu tujikite kwa wale watu wanaozungumza Kiswahili tu. Mataifa yanayozunguka Tanzania yanaongea Kiswahili tu. Tuyalenge yale, ni mengi sana. Watu ni wengi. Watu ni wengi. Tuwe proud na lugha yetu. You understand? Tuongee, tuimbe kwa Kiswahili. Hii Bongo Flava imefika mbali sana kwa hii Kiswahili. Bongo Flava imefika hapa kwa sababu ya Kiswahili. Uniqueness ya Kiswahili, uniqueness ya lugha yetu, uniqueness ya aina ya muziki tunaofanya. Lugha ni la, yani ni wanasema nini? Lugha ya kimapenzi. Yani lugha nzuri inazungumzika Kiswahili. So everyone anataka kujifunza Kiswahili. Kila mtu sasa duniani anataka kujua Kiswahili. Kila mtu anataka kujifunza Kiswahili. Why usiwe proud? Mnaimba Kiswahili nyie ambao watu wanataka waongee Kiswahili, nyie ndio mnang'ang'ania muimbe Kiingereza. Watu wanataka waongee Kiswahili, dunia nzima ikija Tanzania nataka kujifunza Kiswahili. So tunaweza tukatumia hii lugha ikawa kama aina ya mziki ambao unaimbwa kwa lugha unique. Unique kabisa. Yaani mziki wetu unaimbwa kwa lugha unique. Kwa hii platform ambayo tunaipata. Mimi nawaambieni hili ndio tobo. Kama tutafanya kazi smart, watu wanaosimamia na wasanii, hili ndio tobo. Man, BET. I remember alienda Platinumz, ile alijifunga Kimasai, ndo alienda kukutana na P Diddy kule. Alijifunga Kimasai, remember ilivyokuwa na mwamko. Sasa imagine alienda Platinum peke yake, Diamond. Right now wanaenda watu sita. Watu sita wanaenda kwenye tukio baada ya TMA kuwatangaza washindi sita wanachukuliwa. Nini tena mnataka? Si mnataka mwende kimataifa? Nimesikiliza sana ile speech ya Seven Moshi, nikasema what? Serious? Serious, it means mnachukuliwa malazi. Si niseme nini? Nauli, tumie lugha nzuri ya Kiswahili. Nauli, kulala. Inawezekana na posho mkapewa. Katika swala la wasanii kusaini, yani mimi kutuma email kwa ajili ya kufanya kazi zao, hilo ni dunia nzima. Tumeona hata kwenye Grammy akina Burna Boy walijiweka kwenye category karibia 5. Yeye ndo anajiweka bana, mimi na album bora, nina wimbo wangu bora, na video yangu bora, nafanya nini? Mnaingizwa kwenye consideration. Mnavyotuma email yangu, step inayofuata mnaingizwa kwenye consideration. Mnaanza kuchambuliwa. Wao, Grammy ndio wanachambua zile email zenu mlivyotuma. Je, hii inastahili kukaa album bora? Hii inastahili kukaa wapi? Wanachambua, wanawachuja, wanaweka kwenye nominees. Sasa ndio mnawekwa kwenye nomination zile baada ya wao kupitia. Kwa hiyo swala la msanii kutuma email, kujiandikisha na nini, sio Tanzania tu, ni dunia nzima watu wanafanya hivyo. Yaani watu hawezi kukuita tu fulani tumekupa tuzo. No, lazima wewe useme unataka ushindane wapi. Unaelewa hiyo? Na hata Grammy wanafanya, ambazo ni tuzo kubwa sana duniani, wanafanya vile. Kwa hiyo wasanii kutuma email TMA na nini ni jambo la kawaida. Msanii asipotuma kwa hapa alipofikia, kama wasanii wataenda BET kwenye matukio yao, kwenda pre-party na kushiriki kwenye tukio lao, wewe usipoamua kutuma email kwa ajili ya kujiandikisha, hiyo inakula kwako, watu wanakuacha. Usije ukalalamika kwamba mziki wangu hauendi, kwa sababu hii ni moja ya njia ya kujitangaza. Kufanya kazi na BET, imagine wewe unaonekana kwenye tukio la BET na MTV, unaonekana. Wasanii 6 wamesema wanaenda kuonekana kule. Kuna nini tena? Ina maana unapata exposure ya kukutana na watu wakubwa. Rayvanny kahudhuria tu Grammy, kahudhuria tu kwenye tukio la Grammy. Leo namuona Rayvanny connection yake, unaona Rayvanny exposure aliyoipata na anavyofanya vitu vikubwa. Kahudhuria tu Grammy. Sasa imagine unahudhuria BET ambayo ina Jay-Z na DJ Khaled na sio na nani na Chris Brown, wasanii kibao. Imagine unahudhuria kwenye pre-party. Connection gani unaipata pale? Imagine unahudhuria kwenye tukio la MTV. Unapata connection gani? Kwa vitu vingine ni akili kichwani. Haihitaji hata maelezo. Hii ni hatua kubwa, na ndio maana narudia kusema hii ni hatua kubwa sana kwa muziki wa Bongo Flava. Wasanii wetu, hili ni jambo la kulishikilia kama la kwenu. Even uongo mbaya, wasanii wetu ndio wamefanya kazi kubwa sana hata BET kuja.
Bila kupitia sapoti ya mdau yoyote, wasanii wamepambana wao. Niamini mimi,